Pale ulipo, tuelekee katika taarifa niliyokuahidi hapo awali, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu nchini walijumuika na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha siku kuu ya Idd Ul Fitri inayoashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Viongozi wa kidini na wale wa kisiasa katika imani hii wakiwataka Wakenya kuendelea kudumisha amani na kuombea taifa hili na mataifa mengine ulimwenguni yanayoshuhudia machafuko. Waislamu wametakiwa kuwa ni wenye kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii na kuendeleza wema waliojaliwa wakati wa funga ya Ramadhan ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za dini ya Kiislamu.
Allahu Akbar.
Takbira za Eid zilimiliki anga katika jiji, miji na vijiji mbalimbali kote nchini.
Ihdina as-siratal mustaqim.
Hii ikiashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wamekuwa wakifanya ibada ya kufunga, kusoma Qur'ani na kutoa dua kwa wingi. Jijini Nairobi, waumini walijumuika katika viwanja na misikiti mbalimbali. Katika msikiti wa Adams kwenye barabara ya Ngong, mawaidha yalitolewa na Profesa Abdulatif Issa G aliyezingira hotuba yake kwa amani, huku waumini wakitakiwa kuendelea kudumisha amani na kuombea taifa kuwa lenye amani.
We should continue to guard our eyes, our ears, our tongues, and our hearts from sin and harm. We should continue to strive to please Allah subhanahu wa ta'ala and get close to Him. Brothers, I counsel you, let us not allow the good habits that we have acquired in the month of Ramadan go down the drain.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale akiendeleza wito huo wa amani na kuwaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kutumia vibaya matukio katika dini ya Kiislamu kwa manufaa yao ya kibinafsi.
The message to the leadership in this country is that we must all maintain peace and tranquility in our country. We must not use the month of Ramadan as an excuse, because I heard people saying that we will start demonstration after Ramadan. Ramadan should not be your excuse.
Mjini Mombasa mambo yalikuwa kama haya, waumini walijumuika kwa maelfu katika uwanja wa Tononoka. Yote haya ni kwa kutekeleza sala hii muhimu kwa waliotekeleza funga ya Ramadhan. Sala hii iliongozwa na Imamu Abdul Sattar Ahmed, na hapa pia waumini walitakiwa kuombea amani na kudumisha uzalendo. Akionekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi mkuu, aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho alidai kuwa amekuwa faraghani kwa sababu zake za kiafya. Joho akisema kuwa sasa yu mzima na ataongoza maandamano ya Azimio jijini Mombasa.
And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambaye wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, sijui watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi.
Nasi kutoka Royal Media Services tunakutakia Eid Mubarak. Hassan Mugambi, Citizen TV.
Elderlies and ladies the first chance to use the lift. Please let's leave it.
Naam, tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba mfugaji mmoja anauguza majeraha mabaya.